Andika leo na Kiingereza kinahusika. Amina. Bibi yuko vizuri. Amina. Kama ulishazoea kusikia Kiswahili cha Kinyamwezi, haijalishi nimekuja asubuhi ya leo, lakini Kiingereza kipo kidogo. Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi ya afya. Neno letu la leo, andika neno la siri. Yesu asifiwe. Neno la siri. Alafu msomi mzuri kuliko mimi, mimi sijasoma. Hebu aseme kwa Kiingereza, maana tunao wasomi wengi. Maana ya neno la siri. Kanisa zima hakuna msomi.
Password.
Basi msomi andika password. Hivyo somo letu leo litazungumzia password. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Siri ni jambo lililofichika ambalo halionekani kwa macho ya nyama. Zipo siri ambazo zimefichika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa giza. Hizo siri zipo. Lakini asubuhi ya leo, mteule wa Mungu unayepata neema ya kusikiliza, tunaongelea siri yetu wana wa Mungu tunaomcha Mungu, ya kwamba tufunge siri na nani. Haijalishi hatujui huko zamani tuliuzwa kwa siri. Biblia inasema wazazi wetu walituuza wakatupitisha. Hiyo isikusumbue. Baada ya wao kugundua ya kwamba nimemjua Yesu aweza kunitoa kwenye hivi vifungo nilivyofungwa kwa siri, basi funga siri yako wewe na Yesu. Amina. Maana umeujua ushindi. Amina. Utakapokuwa na neno la siri, usimuuzie adui yako. Yesu asifiwe. Adui yako hapaswi kujua neno lako la siri. Mchawi ili akuweze, anachofanya ni hiki: anatafuta siri au chanzo chako ni nini cha kustawi, cha kufanikiwa, cha yeye kukushindwa. Halafu hiyo siri ndo anayoshughulika nayo. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Ili ajue chimbuko lako hasa, ndicho hicho anachoshughulikia. Amina. Yesu asifiwe. Biblia imesema mengi kuhusu siri. Nitakayokuambia ni kidogo, lakini ukipata neema endelea kujifunza maneno ya Mungu kuhusu watu waliomcha Mungu wakafikia hatua ya kutoboa siri kwa watu wasiomjua Mungu, wale adui zao wanaowawinda usiku na mchana. Mabaya yaliwapata. Haleluya. Haleluya. Jirani yako analala, hebu mtingishe, mwambie leo ni somo la password. Mwambie uwe na siri. Asilale, maana muda huu wacheo wamejua kabisa anaenda kuerevuka kupitia habari za siri. Ngoja alale kidogo ili hilo neno lipite. Anashuka ibilisi muda huu anakutia roho ya usingizi mzito, na wewe unakubali kweli, wakati dakika 90 huwa huwezi kusinzia. Kwa ajili ya nini? Kelele. Au tu tunahubiri tunapiga na muziki wa kelele nyingi. Huwa usinzii kwa ajili ya mapenzi ya timu kwako, lakini muda huu ukiwa na mapenzi ya Mungu hautaweza kulala. Amina. Hautaweza kusinzia. Amina. Twende pamoja. Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wamchao. Unayemcha Mungu lazima uwe na siri. Haleluya. Haleluya. Wengine hawataki kuelewa, lakini utaelewa tu. Ngoja nikwambie, wewe ni mteule wa Mungu. Unafungwa pamoja na mtu asiyeamini, eti una siri na yeye. Unampelekea habari zako, unampa mipango yako, unamweleza chanzo cha mafanikio yako. Kumbe hujui hata hapo ulipo kuna sehemu amekushikilia ili usiweze kuipata neema ya Mungu, akafunga ufahamu. Unaleta habari za shida zako.
Moyoni yeye anamtukuza yule Mungu wake kule, sio Mungu wetu sisi. Anasema afadhali. Analalamika kuhusu uchumi huyu, sawa, maana sitaki afanikiwe ili kesho akashuhudia matendo makuu ya Mungu. Sitaki atoke mahali hapo alipo ili kesho akasema Yesu anaweza. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kusoma tutasoma.
Amen.
Yesu wakati anakuja alifanya siri kwa wanafunzi wake, aliwasumbua mpaka wakafikia hatua wanasema hivi, tuambie, hivi wewe ndiye yule Yesu au? Hebu tusome kitabu cha Yohana. Tukisoma mstari mmoja tu utatupeleka mahali. Yohana 10:24. Yohana 10.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10:24, neno la Bwana linasema, basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi.
Endelea.
Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Unaweza ukaishia hapo.
Amen.
Anafanya kazi za Mungu lakini yupo kwa siri mbele yao kwa ajili ya kupima ufahamu wao, mpaka wanafikia hatua wanawaambia utatuhangaisha nafsi zetu mpaka lini? Sasa unafikiri swala la Wayahudi kujua huyu ndiyo Yesu lilikuwa ni la msingi? Walitaka kujua kama ndiye, waanze kutafuta namna ya kuharibu zile kazi alizotumwa na baba yake. Amina. Amina. Ngoja nikwambie, Stefano ni mtu aliyefunga siri na Yesu. Ukisoma habari za Stefano, kama tutapata neema tutasoma. Inafikia hatua watu wakakusanyana wakijadili habari za kumsingizia Stefano kwa siri. Wanasema tumemsikia akimtukana Yesu, akifanya haya na haya. Yesu asifiwe. Lakini mwana wa Mungu, wewe ukiwa umefunga siri ya utakatifu na Yesu wako, hakuna dhara litakalokupata. Amina. Hakuna baya litakalokupata. Amina. Adui anapopanga mipango yake kwa siri, Mungu anakupa neema ya kuona. Yesu asifiwe. Yaani wewe ukiwa mtakatifu wa Mungu, ukaweka ile password ya utakatifu wako kwa Mungu, adui yako haijalishi atalala anajadili, halafu kule anajadili na wewe huku Yesu anakupitisha katika ile mikakati. Inafika asubuhi, wamepanga kwa siri ya kwamba tutamshika huyu mama kwa habari ya kula leo, maana anapenda kula. Amina. Nimemwogopa Mama Sara, nikimtolea mfano mtajua hafungi. Yesu asifiwe. Ya kwamba tutamshika mama mchungaji kwa sababu amepanga kula, na mimi ni mtumishi wa Mungu. Ile siri wanayonipangia Yesu anafanya kufungua. Asubuhi wanakuta siku hiyo ule wito wa kula haupo. Haleluya. Yaani haupo, wanapishana na ule mtego, hatimaye kile chakula inabidi wakile wenyewe. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Biblia inasema, tulisoma urithi wa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yeyote lazima awe na siri. Sasa urithi wake ni, msaidie huyu. Urithi wake ni huu. Hakuna mpango utakaopangwa gizani kwa siri Yesu asiufichue. Ni mujibu wa Biblia, ni neno la Biblia, tutasoma, isikusumbue, nikutie moyo, ushahidi utaupata. Ndio maana inasema hivi, hata tukilala, maana tuna siri na Mungu, hakuna atakayetutia hofu. Haleluya. Wao wanakesha, wanahangaika kwa ajili yetu, alafu sisi Yesu anatuagizia malaika, tunapata usingizi mnono, Halafu hakuna cha kutuzuru. Tunaota na walivyokanyaga na nguo walizokuwa wamevaa na mahali wanapofanyia kikao na lile jambo wanalotaka kukutegea. Yesu anakujulisha. Hebu chapa makofi kama unaelewa hata kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, mteule yeyote wa Mungu unapaswa uwe na siri. Kuna mambo yako yameferi kwa kusema sema. Umekuwa mwepesi kusema kwa shangazi yako, jamaa yako, rafiki yako kuliko kuja kujieleza kwa Yesu. Wakati Biblia imetueleza kabisa kwamba likiwepo jambo gumu la kushindaniwa, akili imeshindwa kuelewa, usiende kwa shangazi yako, usiende kwa rafiki yako. Kumbe huenda unaishi na rafiki. Biblia inasema alishatengewa hukumu zamani, lakini akajisogeza kwako kwa siri na haumjui, kwa sababu alikuwahi akakuongezea ujinga. Maana yeye alikuja kwa siri ya kwamba mimi ni mwanakwaya mwenzio, usijali, kanisani tutalala wote, usijali. Yupo na wewe kwa siri, amejiingiza ili ajue nini chanzo cha baraka zako. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mungu anafunga siri na watakatifu wake. Kabla hatujaenda kutafuta faida za siri, tuanzie hasara. Yesu asifiwe. Samsoni, Biblia imemweleza ya kwamba ni mtu aliyezaliwa kwa habari ya unabii. Katumwa malaika wa Mungu, kaja kwa siri, kakutana na mama yake, anamwambia utapata mtoto, lakini atakuwa mnaziri wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Mwanamke anamkimbilia mume wake kumpa habari ya Samsoni. Wewe utasoma nyumbani kwako, utasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13, utaanzia mwanzo. Haleluya. Haleluya. Mwanamke anamwambia mwanaume, malaika kanitokea, imekuwa hivi na vile. Mwanaume anamwambia twende na mimi nikamuone. Yesu asifiwe. Tusome kidogo. Tusome kidogo kitabu cha Waamuzi. Anzia mstari wa 15, Waamuzi 13. Anzia mstari wa 11. Msomaji nitakuzuia nitakapoona.
Waamuzi sura ya 13 mstari wa 11, neno la Bwana linasema, basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako.
Asante.
Amen.
Wewe wa kusoma utaendelea nyumbani kwako, ila hapa jaribu kusikiliza. Yesu asifiwe. Malaika alikuwa ni mjumbe wa Mungu. Nimetangulia kusema mtumishi wa Mungu yeyote asiyekuwa na siri, mambo huwa yanaenda kumuharibikia. Unaona, jibu la malaika lilikuwa siwezi kula wala kunywa. Lakini ngoja nikupitishe kidogo kwa hasara ya kutoa siri. Yule nabii mzee, yeye ameagizwa na Mungu, nenda Betheli ukafanye haya na haya. Yule mtumishi wa Mungu anakutana na mtu aliyekuja kwake kwa siri, kajiingiza kwa siri.
Biblia kwanza imemwandika kama nabii mzee. Anamweleza ya kwamba Mungu aliniambia nisile nisinywe na njia nitakayoijia nisifanye hivi. Yote hayo yalikuwa hayastahili. Mungu alikuwa amemwagiza aseme neno tu lile alilotaka yeye afanye. Amina. Amina. Lakini mtumishi wa Mungu anaanza kujieleza, hajui huyu sio nabii wa Mungu, ni mtu aliyejisogeza kwangu kwa siri ili auwe kilicho ndani. Haleluya. Haleluya. Ndivyo limekuwa kanisa la leo. Yaani mimi naona shida zangu ili ziishe, nimweleze madam, nimweleze yule, nimweleze yule. Lakini kumbe kati yao ninaojieleza kuna mtu anafurahia hali nilionayo. Haijalishi nateseka kiasi gani. Tutoke kwa huyo nabii mzee, tuje kwa Samsoni. Samsoni amezaliwa hali ya kuwa ni mtumishi wa Mungu. Analo neno la siri ya kwamba ili umtumikie Mungu nywele zisinyolewe. Hii ni siri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anakuja Delila kujiingiza kwa siri ya kwamba nakupenda. Yesu asifiwe. Punga basi mkono kama unanipenda. Yesu asifiwe. Anamwambia Samsoni, naomba uniambie asili ya nguvu zako. Naomba uniambie unaweza kufungwa na nini? Tafadhali. Yesu asifiwe. Wenda na wewe kuna sehemu unapiga tu mark time ya kupanga nyanya na muda mwingine zinaoza. Sio kwamba hiyo sio biashara yako, hapana, ulishampa adui mbinu. Anachofanya ni kufanya tu nyanya zioze na wateja wasizione. Anaachilia pale roho ya kukataliwa wewe na bidhaa zako, kwa sababu ulimshirikisha mafanikio yako yanatoka kwenye kuuza nyanya, naye hataki usogee. Wewe umekuwa mtumishi wa Mungu mzuri, kipo kitu Mungu ameweka ndani yako. Huenda siku za mwanzo uliimba mpaka ukagusa mioyo yetu tukakupa na hela. Haleluya. Nikisema neno zuri, jitahidi basi hata kunitia moyo kwa makofi. Yesu asifiwe. Lakini unaondoka unaenda kumwambia adui, leo nimeimba mpaka hela zimekuja. Anasema ha, mafanikio yamekuja kwa ajili ya kuimba. Naachilia roho ya kutokueleweka. Yaani unapoanza kuimba watu waulizane, hivi anaongea nini? Anafanya hivyo adui. Samsoni kamdanganya Delila mara ya kwanza, hasara ya kutoa siri. Ya pili na ya tatu. Waendelea kusoma hicho kitabu cha Waamuzi huko kwako, utaona neno litakukumbusha, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakuonyesha ya kupasayo kutenda ili ufunge siri na Mungu. Haleluya. Mwisho wa mambo yote, twende Waamuzi 16, 16, 17. Twende.
Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe utaendelea kujifunza. Roho Mtakatifu mwaminifu atakufungulia. Samsoni anaondoa password ya kwamba tangu nimezaliwa sijawahi kunyolewa nywele toka tumboni mwa mama. Baada ya kusema hayo, Biblia inasema akawa dhaifu. Ameshampa adui siri. Ameshamwambia mafanikio ya nguvu. Ni mtu gani huyo aliyekuwa anamlalua simba, anampokonya hata mwanambuzi aliyeenda kumchukua, anakutana na dubu, anamlalua kwa nguvu ya ajabu. Ile nguvu ilikuwa siri ya yeye na Mungu, kwamba kupitia kichwa hiki nywele zisitoke, utukufu wangu utakuwa mahali pale. Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Ndio hapo mwana wa Mungu umechelewesha muujiza wako kwa kusema sema. Haleluya. Unaposema Mungu anapokupa maono mara nyingi uko peke yako. Sasa badala ya kuinuka ukafanye kazi na Mungu kupitia yale maono, lile neno Mungu alilokusemesha unajitahidi kututangazia kabla hujafanya kitu. Hebu fanya kwanza kile ili ule ushuhuda ndio uje utushuhudie ya kwamba Mungu amefanya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo ni hasara ya wewe kutoa siri. Unampa adui siri ya mafanikio yako, unaacha kuja kumrudishia Mungu utukufu kwa kushindwa kuwa na neno la siri, unasema sema. Yesu aliwaficha wanafunzi siri ya yeye, akataka wajifunze kwake kwa habari ya kazi zile anazozifanya. Wana wa Mungu, yaani ikiwa wewe ni mwana wa Mungu hapata kuwa na siri, tutajua tu. Yesu asifiwe. Petro wakati anawakana Wayahudi, wamemwangalia pale anamkimbia Yesu, wakamwambia wewe si ni mmoja wa wale wanafunzi? Anasema yani sielewi mnachokisema. Ainuke akimbia, wanamwambia Bwana, mbona hata kutembea kwako hakuna siri ya kwamba yeye ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, ni mfuasi wa Yesu. Kwa hiyo hata usipowahi kusema sema, ikiwa iko roho ya Mungu ndani yako, sisi tutajua tu. Amina, tutajua tu. Amina, kwa sababu Biblia inasema hivi, siri ya Bwana iko kwa wamchao. Tutakapokutazama sura yako, mwenendo wako, tutajua hakika Yesu yuko na huyu mtumishi. Yesu asifiwe. Hebu chapa.